Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. 1, 2, 3, mstari wa kwanza na wa pili anasema kitu gani? Aha. Takatifu. Mstari unaofuata anasemaje? Wala msifuate kanuni. I love this. Aha. Bali mgeuzwe. Aha. Turudie tena kwa sauti kuu kama maji mengi, anasemaje? Aha. Aha. Mara ya tatu kwa ushindi. 1, 2, 3. Wala msifuate kanuni za dunia. Yes, I like the energy. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako. Na nitakuwa nafundisha somo, nitaanza series inaitwa Sacrificial Living ama maisha ya kujidhabihu. Sacrificial living, maisha ya kujidhabihu, sacrificial living. Na leo nitakuwa nikianza part 1 ya somo hili. Moja kati ya kitu ambacho ninatamani ukielewe, nimesikia msukumo ndani yangu na natamani nianze kwa kukwambia ya kwamba mahali popote ambapo umewahi kumuona mtu aliyeenda mbele ya watu wengine, mahali popote ambapo umewahi kumuona mtu ambaye ametanabaishwa kuwa ni mtu wa kipekee, kuwa ni mtu wa kitofauti kupita watu wengine, katika mambo mengi sana yanayoweza yakaelezewa katika maisha yake. Ukisoma biography za watu wakuu, ukisikiliza interview za watu mbalimbali, wawe ni watumishi wa Mungu, wawe ni viongozi, wawe ni wafanyabiashara, wawe ni watu kwenye ndoa waliofanikiwa, wawe ni watu kwenye eneo lolote ambalo wewe unaweza ukaliita mafanikio, katika mambo yote ambayo wanaweza wakayasema ambayo ni sehemu ya kanuni za watu kufanikiwa, katika vitu vingi vinavyoweza vikatajwa, moja kati ya kitu ambacho hakisemwi sana moja kwa moja, lakini huwa ni sehemu ya maisha ya hao watu, ni kitu kinachoitwa maisha ya kujidhabihu. Maisha ya kujidhabihu ni maisha ambayo yanaanza kumtenganisha mtu na matokeo ya jumla, yanaanza kumpa mtu maisha matokeo ya upekee. Kwa hiyo utagundua kwa kusema hivyo, kujidhabihu ni kanuni ya kudumu ambayo inaleta matokeo makubwa kwenye maisha ya watu. Sasa kutokea kwenye mfano huu natamani kupeleke mbali sana ya kwamba kama kwenye mambo ya kawaida ya namna hiyo kanuni inayofanya kazi ni kujidhabihu, ndivyo ilivyo hata kwenye maisha ya wokovu. Na kwa bahati mbaya sana tupo kwenye kizazi ambacho kwenye maisha yetu ya wokovu somo la mtu kujidhabihu, somo la mtu kuishi maisha ya kujidhabihu sio moja kati ya masomo maarufu sana. Tunapenda kupata vitu na vitu ni vizuri, tunapenda ahadi na matamko, lakini pia hata ahadi na matamko zimefungamanishwa katika maisha ya kujidhabihu. Natamani uelewe wewe kama Mkristo, wewe kama mtu uliyeokoka, moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyategemea kwenye maisha yako, maisha ya kujidhabihu, hutayakwepa, hutayakwepa. Yani ikiwa umefuata Yesu na hautaki kujidhabihu, maana yake hauko mahali sahihi, kwa sababu wokovu, moja kati ya kitu ambacho unaambatana nacho ni pamoja na maisha ya kujidhabihu. No, I know tupo kwenye kipindi cha neema. Biblia inasema tunaokolewa kwa neema, si ndivyo? Lakini pamoja na kuokolewa kwa neema, Biblia inasema ile neema inafanyaje? Inatufundisha. Katika mambo ambayo neema ya Mungu inatufundisha, inaanza kutufundisha pia na maisha ya kujidhabihu. Kwa hiyo usidhani Ukishaokoka kuna mambo yatatokea automatic kwenye maisha yako. Kuna kiwango lazima ufike uanze kujinidhamisha, kujidhabihu, kwa sababu ukweli ni kwamba hata safari ya wokovu ilianza na kujidhabihu. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 28. Kuna kitu ambacho natamani kuonyesha ya kwamba hauwezi kukwepa maisha ya kujidhabihu kama Mkristo, kama mwamini, kama mtu ambaye unatamani baada ya maisha haya uwe na destination fulani ya kimbingu. Hauwezi kukwepa maisha ya kujidhabihu, kwa sababu hata wokovu wako ulianzia kwenye kujidhabihu. Angalia, yani Yesu alipokuja, yeye kwanza ndo alifanyika dhabihu. Yeye alijidhabihu. Na sisi tulipompokea pia kuna dhabihu fulani tunailipa. Angalia, anasema Petro akaanza kumwambia. Yesu aliongea nao vitu vingi, baadaye Petro anakuja kuanza kuongea naye. Anasema Petro akaanza kumwambia, akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Niache hapo hapo kwanza. Sisi tumefanyaje? Tumeacha vyote tukakufuata wewe. 1 2 3, nisaidie kusoma ubaoni. 1 2 3, nasemaje? Tazama. Na ninatamani uone neno hili. Petro asemi mimi, kwa sababu angesema mimi tungeona ya kwamba Petro kwa sababu wakati Petro anaitwa na Andrea anaitwa na Yuda anaitwa na Yohana anaitwa na Mathayo anaitwa, Petro hakuwepo. Petro alikuwa na wachache wale wengine ambao Yesu alikutana naye aliwaita, lakini hawa wengine wamekuja kukutana nao tu, wameitwa kila mtu kutokea mbalimbali, maeneo mbalimbali wamekutana. Lakini Petro anaongea kwa msisitizo, anamwambia Yesu, tazama sisi. Maana yake it has to tell you, safari yoyote ya mtu aliyeokoka kikweli kweli imeambatana na kuacha vitu fulani. We ni shahidi, kuna watu wa familia yako mpaka leo hawakuelewi kwa sababu ya imani ulionayo. Maana yake ulijidhabihu ukaacha kitu fulani. Wewe ni shahidi, ukiwa umeokoka kuna mahali hauendi, sio kwa sababu ni dhambi. Kuna wakati kuna trip ya ofisini inapangwa na wafanyakazi, kuna vacation inapangwa, na unajua kabisa kwenda vacation sio dhambi, lakini unajua kitakachofanyika kwenye hiyo vacation, na zikipigwa picha na mimi nipo, kuna kakitu fulani nitakuwa nimefanyaje, nimekapoteza. Kwa hiyo unatamani kwenda vacation, na wale ni rafiki zako, na wale ni watu wako, lakini kuna kitu ndani kinakwambia hapana mwanangu, kwa status ulionayo hautakiwi kwenda hapa, hautakiwi kwenda. Maana yake umejidhabihu, kuna kitu umekiacha kwa ajili ya hao watu. Na ngoja nikwambie katika jina la Yesu, kwa kadiri ambavyo unazidi kujidhabihu kuacha baadhi ya vitu kwa ajili ya imani na Mungu uliyemwamini, ndivyo ambavyo unasogea karibu na uso wa Mungu, na ndivyo ambavyo utaanza kuona neema ya Mungu, kwa sababu hayupo ambaye aliacha kitu kwa ajili ya Mungu. Kuna watu mnaelewa hapa, mlitakiwa kuolewa na watu wenye hela, lakini hayana Mungu. Yaani kuna mtu amekuja ana kila kitu, anakuambia mtoto nikope maisha. Kwa hiyo unatakiwa uchague maisha au uchague Yesu. Unaona kabisa huyu mwamba mwa kama anacho kila anachotaka huyu, lakini ndani yako unakuja kugundua hana Mungu ndani yake. Na ngojeni niwaambieni wanangu, ninajua kizazi ninachokichunga na ninajua generation iliyopo. Haijalishi mtu ana muonekano, anakujali, anakupenda, anavyo vyote unavyovitaka, ana sifa zote ulizoziandika, kama hana Mungu. Unajua kuna mtu atasema pastor, lakini unajua wewe mimi wewe ndio uelewi. Ngoja nikwambie kwa sababu gani? At the end of the day mwanadamu, unajua mwanadamu asipokuwa na fedha anajua anachokihitaji ni fedha. Yaani mwanadamu akiwa maskini anadhani mimi ninachohitaji, lakini siku ukizipata fedha ndio utakuja kugundua sikuhitaji kihivyo fedha. Kuna kitu zaidi nilikihitaji, sijui ni nini ila nilikihitaji. Na ndio maana wapo ambao waliolewa kwa sababu wamepata fedha, alafu kwenye nyumba zile zile ambazo ni magorofa anatembelea renji, haonekani sokoni, bado anaana kuona mbona kama mzigo, anatafuta kakijana nje hakana mia, anasema jamani, nikikaa na wewe ndio najisikia faraja.
Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho alidhani amekifuata. Ngoja nikwambie, haijalishi huyo mtu yuko broke kiasi gani, ukiuona moyo wake ukajua anapenda Mungu, hata kuna kitu Mungu anachokifanyaga kinaitwa satisfaction. Anaweka tu kuridhika ndani ya mtu ambako utaona mnaishi tu aina ya maisha ya kawaida, lakini mmeridhika kuliko wenye fedha, mmeridhika kuliko wenye vyovyote. Na mnapoanza hatua na maisha yenu katika status hiyo, Mungu atakuinua katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kama unanielewa niambie amen. Unapoanza maisha yako kwenye hatua hiyo, utaona Mungu kuna kitu anakiweka. Usifanye maamuzi kwa mambo yanayoonekana. Shetani anapokuja kwenye maisha ya mtu haji na mapembe. Usidanganywe hata, yani shetani ingekuwa anakuja hivyo asingemshika mtu. Yani shetani akikuhakikisha anakuletea li jamaa ambalo halijaokoka, analeta ambalo kwanza lina sifa zote, alafu pili linajali, alafu yule wa Mungu anakuaga kabisa. Yani anakuaga kabisa yule wa Mungu kuna mtaala hajakava bado. Yaani yule wa Mungu anakuaga kuna mtaala hajakava. Ili li jamaa hujaamka asubuhi unakuta saa 10 limeandika good morning. Saa 10 alfajiri limeandika good morning. Mwamba huyu wa Mungu, good morning unajua kuipata saa 6 hivi mchana. Napo umeulizia kwani hauoni kama tumeamka? Ndio linakumbuka linakwambia, haya nani ananielewa hapa? Nani ananielewa? Ndio linakuja kukwambia good. Unaanza kupima, unaona mbona kama huyu anajali. Wewe, shetani huyo amekuja na mama mkwe wake na majeshi yake, amekuja. Na ndio sababu wengi wanalia, kwa sababu walienda kwa kuona. Ni bora huyu ambaye haandiki good morning, lakini ndani yake ana hofu ya Mungu, anaweza akapiga magoti akalia kwa Mungu, anaweza akakemewa na akasikia sauti ya kukemewa kuliko anaye. Na hiyo good morning waga hazidumu. Unapata li mtu linakufungulia mlango kabisa, unaingia na wewe unadhani maisha ni kufunguliwa mlango. Biblia inasema iko njia ionekanayo ya kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Alafu ndio anasema mkabidhi Bwana kazi zako, njia zako, alafu na mawazo yako yatafanyaje? Yatathibitika. Ukiona kuna kitu unaona kama muujiza, ila kila ukitaka kwenda kukiombea unaahirisha, huo sio muujiza. Ukiona unaahirisha, maana yake unajua ukiomba Mungu atasema nini. Ili kufika mahali ambako haya mambo yote utafika wakati utaanza kuona Mungu akifanya kazi kwenye maisha yako hata ya wokovu. Nimekuonyesha huo mfano mdogo kugundua ya kwamba wokovu unaambatana na kujidhabihu, kujidhabihu kuacha mambo fulani, kujidhabihu kufanya mambo fulani, kujidhabihu kwenda kiwango fulani, kujidhabihu kufika hatua fulani, kujidhabihu kufanya mambo ya aina fulani. Ukiona dhana ya kujidhabihu inaanza kuondoka ndani yako, wokovu wako unaanza kupata mashaka. Na habari njema ni kwamba mtu aliyeishi maisha ya kujidhabihu hajawahi kuachwa na Mungu, hajawahi kuachwa na Mungu.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.